Kwanza nimshukuru Mungu sana, Mwenyezi Mungu kwa mzee wetu Gwasa Anthony Mwakatwila ambaye amemwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila kuja kuzindua kitabu hiki, na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaniagiza niweze kumwakilisha. Nimpongeze sana mzee kwa sababu zifuatazo. Kwanza, yeye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1938. Ina maana leo ana miaka tayari 81. Hiyo ni furaha ya kwanza. Lakini furaha ya pili kabisa ambayo ndio lengo kubwa, kuweza kuandika kitabu cha historia ya mkoa huu wa Mbeya kabla haujatengwa na mkoa wa Songwe. Kitabu hiki kinatoa fursa ya wakazi wa Mbeya kufahamu historia, lakini na mikoa ya jirani na Tanzania kwa ujumla na nchi za nje. Kwenye kitabu hiki kina maudhui mbalimbali. Moja ya maudhui yaliyomo ndani ni historia, wapi Mbeya ilipo, lakini makabila yaliyopo katika mkoa wa Mbeya, vyakula, shughuli za maendeleo ikiwemo barabara, vituo vya afya, lami, viwanja vya ndege. Kuna kiwanja kikubwa cha ndege kinaelezwa jinsi kilivyo katika mkoa huu wa Mbeya. Lakini sio hilo tu, bado amezungumzia ziwa Ngosi lile ambalo ndio ziwa pekee katika Afrika na lina sura ya Afrika. Ukiingia mle ndani unakuta sasa maendeleo ambayo katika mkoa wetu wa Mbeya. Sasa kitabu hiki kinatupa picha kwamba tujifunze historia. Kinatupa historia ya mkoa wa Mbeya, historia ambayo haitafutika, historia ambayo itafanya wanaokisoma kitabu watakitumia kwa ajili ya rejea katika vyuo, katika shule za sekondari, hata shule za msingi, ili wafahamu historia. Lakini sasa maudhui ambayo sasa inatufanya sisi Watanzania tumuige mzee huyu ni kwamba si kwamba unapokuwa mzee ndio mwisho wa kuchoka kuandika. Kwenye akili yake mzee Mwakatwila ana kumbukumbu zote nzuri, na ndio maana ameandika kitabu hiki. Sasa ni watake wa Tanzania, watake wakazi wa Mbeya, hebu tukinunue kitabu hiki ili tukisome tujue Mbeya ina nini, na hii inafundisha hata mikoa mingine kwamba wazee kumbe ni dhahabu.
Kilichonisukuma ni kwamba ilionekana kwamba wenyeji wengi wa mkoa wa Mbeya hawafahamu mambo yaliyomo katika mkoa wao wa Mbeya. Hata vijana wa siku hizi mambo mengi hawajui kihistoria jinsi Mbeya ilivyokuwa miaka ya nyuma kufika mpaka sasa hivi. Ndio ilibidi kwamba niandike kitabu ili kizazi cha sasa wawe na historia ya kumbukumbu habari ya mkoa wetu wa Mbeya kabla ya kugawa mkoa mpya wa Songwe, yaliyomo waweze kuyaelewa. Hata mikoa ya jirani waweze kujua mambo gani ambayo Mbeya yanapatikana kihistoria. Kitu cha pili, lakini kusajili hiki ni kitabu cha kwanza, lakini hicho kingine sijasajili.
Wito wako kwa jamii ukoje?
Na waomba wenyeji wa mkoa wa Mbeya, hata majirani ya mikoa jirani, waweze kusoma sana vitabu, kujifunza historia za maisha ya mikoa yao. Kwa mfano, sasa hivi hapa Mbeya ukimuuliza mtu kwamba jiji hili la Mbeya hili hapa lilianzishwa mwaka gani kujenga hapa, hawezi kuambia. Kumbe mji wa Mbeya kabla ya kuja hapa ilikuwa Igale, ndilikuwa boma Igale. 1938 ndio wakahamishia hapa kujenga boma, wakaanzia na soko Matola hii 1938. 1948 wakaanzia na majengo, kujenga majengo. Basi wakanaendelea hivyo hivyo kuja Ghana, Ghana hivyo hivyo kuja na maeneo mengine kama Jacaranda kule na maeneo mengine forest ya zamani na maeneo mengine mengine hivyo. Lakini yote nimeandika kwenye kitabu hicho historia, habari hata za majengo ambayo yamejengwa kienyeji, ambayo yamejengwa kwa mpangilio, viwanja vimepimwa, ni mambo mengi sana.
Jina naitwa Steven Gwasa Mwakatwila. Ninamshukuru Mungu katika siku ya leo Ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu ni siku ambayo tunazindua kitabu ambacho ameandika babangu mzazi Mzee Anthony Gwasa Mwakatwila. Mzee wangu alikuwa na maono ambayo ndani yake yalikuwa ni namna ambavyo alitaka kusaidia jamii, hasa vijana, wanafunzi na watu wote ambao ni viongozi wa serikali katika swala zima la kuwa na historia ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo alikuwa na maono hayo, ndo akaandika kitabu hicho, kitabu kizuri ambacho leo hii ndo kinazinduliwa, na mgeni rasmi alikuwa awe mkuu wa mkoa, lakini bahati mbaya amepata dharura, akamemtuma mwakilishi ambaye ni mkuu wa wilaya ya kwetu Mbeya, na ndio jambo lililotukusanya mahali hapa watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania ya uzinduzi wa hicho kitabu. Unajua ndugu mtangazaji, babangu kweli taaluma yake ni askari, amestaafu akiwa ni askari wa jeshi la magereza na cheo cha juu tu, lakini ana kipaji ambacho ndicho ninaamini kabisa kimesababisha mpaka siku ya leo apate kuzindua hicho kitabu. Si kitabu kimoja ambacho babangu ameandika, ameandika vitabu vingi sana, na alianza kuandika kitabu cha historia ya ukoo wa kwetu akina Mwakatwila. Ametusaidia sana, akaandika kitabu hicho na akagawa kile kitabu bure kwa wanaukoo wote. Asilimia kubwa sisi tunajitambua tumetoka wapi, ni kina nani, nani yuko wapi na nani alikuwepo. Kwa hiyo katika kuandika andika kwake ndio ikafika stage mpaka akafikia level ya kuandika kitabu hiki kikubwa na kizuri cha historia ya mkoa wa Mbeya.